You show me. I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
So umesema wewe unaitwa
Kwa majina naitwa Adam.
Damu, umetoka pande gani?
So mimi ni Mburundi, nimekuja hapa Kenya kuhasa.
Mm. Mm. Mm.
Pambana nione namna jinsi nitaishi.
Mm. Mm. So na kuishi ni vizuri. Na sisi tunapenda watu, sisi kwetu Kenya hatunanga ubaya, na ndio ifike kujua hapo, umejua aje hapa?
Kusema kweli, kipindi nilitoka kwetu huko Burundi, nimekuja hapa Kenya, nikafika hapo Nairobi,
Mm. Mm. Mm.
Modern Coast.
Mm.
Ndio ilinitoa hapo mpakani wa hapo Uganda mpaka Nairobi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kufika huku nikaanza biashara ya kuuza matunda.
Mm. Mm.
Sasa siku moja ilikuwa ni jioni, nilikuwa natoka kazini kama vile maisha yanakuwa kila siku, na zangu matunda na zangu manyumbani majioni,
Mm. Mm. Mm.
ndio nikakuta mavijana hapo wamenikaba vibaya, wakataka kunibia vitu.
Mm. Mm.
Sasa ndo Frank, sikujua anaitwa Frank, alitokea.
Mm. Mm.
Ndo hao vijana akawa ni kama vile walimuona wakaogopa kwa sababu wanamjua.
Mm. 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 Mm.
Ndo wakaniachilia. Frank ndo akanambia, kijana, hapa ni Kenya, inabidi uwe na tizama mida ya kurudi nyumbani na maeneo fulani haya mida hii huwezi pita, kwa sababu kuna wafikaba hapo unakaa wanasubiri watu wakitoka makazini.
Mm. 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 Mm.
Sasa mimi ndo chanzo cha Frank na yeye kujuana.
Mm. Mm. Okay, kama sijaenda mbali sana, umeniambia ulitoka Burundi ukakuja na ukaanza kuuza matunda, si kweli?
Ndio. Haya, ndio.
Na ndio kutoka Burundi ukuja kuanza matunda, nani alikuongoza? Kwa sababu unajua mtu ukikuja mahali kama sasa hapa, si unajua tumefika hapa na tumetoka Nairobi na tulikuwa tunajua tunakuja kwa kina Franka, si ni kweli? So tumekuja tukijua tunaenda wapi na ndio tumefika hapa.
Ndio.
Wewe wakati ulitoka Burundi ukikuja Kenya ulifika aje? Yaani ulikuwa unakuja kwa nani ndio sasa ufike upate uanze kufanya hiyo kazi ya kuuza matunda?
Haya, asante sana.
Mm.
Mimi kwa sababu huko kuna Waburundi wenzio wanatoka kwetu, nimekuja kwa sababu wao wakanipa location kila kitu, ndio wamenichukua hapo Nairobi, ndio wakanifikisha,
Mhm. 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 Mm. Mm. Mhm.
ndio nikaanza mambo kama hayo.
Okay.
Haya.
Ya kuuza matunda.
Haya.
So hiyo kuuza matunda ndio nasema wakati ulikuwa unauza matunda ndio ulipata vijana kwa kuandama.
Ndio.
Sasa wakikuandama walikuwa wanakujua wewe ni Mburundi ama walikuandama tu kama vile tu wanapenda kufanyia mtu mwingine yoyote yule, ama walikuwa na nia gani, ama mlikuwa na uadui na wao?
So mimi hawakuwa wananijua kama mimi ni Mburundi au ni Mkenya.
Mm. Mm. Mhm.
Kama vile kazi zao mbaya, ndio na mimi ilibidi siku zangu zikafika.
Mm. Mhm.
Ili wanikabe. Sasa unajua tena mwizi atizami wewe ni nani.
Mhm. Mm. Sasa wakati walikukaba unasema kuliendaje? Walikukaba wakakuibia ama wakafanya nini?
Hapana, kabla ya walikuwa hawajaniibia chochote.
Mm.
Nilikuwa nabishabishana nao.
Mm.
Sasa ndo hapo hapo Frank atokea.
Mm.
Ndo kanisaidia.
Sasa kusaidia namna gani?
Haya, ndo kauliza nini hapa.
Mm.
Ndio vijana akaona kama wao wana makosa, wakaanza wamoja moja wakaanza kuondoka mdogo mdogo, kwa sababu anaanza kuwauliza nini kinachopitia hapa, nini, kwa nini mmeshika vijana, nifanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Nikaanza kujieleza kwa wao.
Mhm.
Ndio Frank akanisikia akaniambia, jamaa mmoja ndo akakimbia akasema hapa huyu mtu anakuja kumtetea.
Mm. Mm.
Ndio mimi chanzo changu hapo kufaulu, ndo nikatoka katika mikono yao wa vijana.
Mm. Mhm. Na sasa kwa wakati ulitoka kwa mikono ya vijana, sasa ulienda nyumbani na Franka naye akakuwa, ilifikaje? Yani sasa juu tunaongea kujuana, sababu nataka kujua.
Franka alinipa namba yake akaniambia kesho kesho kutwa ukipata na shida unipigie.
Mm. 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 Mhm.
Sasa Franka ndo tukaanza hivyo kuwasiliana.
Mm.
Sasa kwa hivi kwa muda huyu miaka 5 inaisha mimi na Frank tunajuana.
Mm. Sasa yeye wakati alikuokoa alikusaidia akakupea namba akasema huwa unampigia. Alikuambia ni police officer ama alikuambia nini? Sababu kama alikupigia alikupea namba ya simu, kuna kitu alikuambia, labda pengine ndio hiyo uhusiano ikakuwa.
Mimi ameniambia tu wewe ukiwa na shida unitafute.
Mm. Mm.
Hakupata namna kuniambia mimi ni nani nafanya hivyo.
Mm.
Kwa sababu nimeona mtu mzuri amekuja kunisaidia.
Hakukwambia ni police officer?
Hakuniambia chochote.
Na unasema mmekuwa na hiyo urafiki kwa miaka ngapi?
Hivi tuna miaka 5. Mimi na yeye tunajuana tu.
Na sasa kama hakukwambia ni police officer, mlikuwa mnakutana wapi? Sababu kukuwa na mtu urafiki kwa miaka 5 ina maana kwamba mlikuwa mnapatana patana. Sasa kutoka hiyo kisanga itendeke ndio sasa paka mkawa sasa mmejuana na urafiki. Kwa hivyo mlikuwa mnapatana patana, mnakuwa mnakutana, mlikuwa mnakutana sana sana wapi?
Unajua, Tulikuwa tukutani ila kwa sababu amenipa namba ya simu, unajua tena mtu akiwa na familia ni mara kidogo kumuona anapita pita bila fomu yoyote. Sasa naambia vipi brother, ni aje? Anambia sawa, kama ingia kazini ndio.
Sasa ni simu mnaongea ama kuonana?
Simu. Alikuwa hapati nafasi ya kuonana na mimi.
Kwa hivyo tangu mmekuwa na hiyo urafiki ya miaka 5, ni mmekuwa na urafiki ambayo ni urafiki wa simu pasipo kuonana macho kwa macho, ni simu tu?
Ya, ilikuwa ni simu tu.
Kwa miaka 5. Hamjawahi onana mahali pengine?
Hiyo siku moja tu hapo tuliokumbana hapa kanisaidia. Siku zingine napita pita tu namuona napita mtaani, jambo jambo tu, mambo kama yanaisha.
Lakini uhusiano ikawa tu lazima mnawasiliana, mnaongea, hivyo hivyo.
Tunaongea
Na hukujua kabisa yeye ni police officer kwa hiyo miaka yote, ama kuna kipindi ulifika mahali ukajua yeye ni police officer?
Yeah. Siku kwa sababu tuliongea naye kuhusu hadi WhatsApp. Nikaona amepost, ameweka status, amevaa nguo za kipolisi. Nikajua huyu ni polisi. Sasa sikupata namna ya kumuuliza kwa sababu nimeona picha. Tukawasiliana hivyo tunajua huyu ni polisi.
Kwa hivyo hamkuzungumza kitu kingine kupita hapo.
Ah, ndio.
Na sasa nyumbani hapa kwao we mwenyewe sasa ulijuaje hapa? Kwa sababu umesema mmekuwa mkikutana na yeye, mmekuwa yani mkizungumza na yeye kwa miaka mingapi? 5. Sana sana ni kwa simu. Lakini sasa shida yangu ama swali yangu sasa si shida, swali yenye nataka kukuuliza. Hapa kwao ulijua kwa njia gani sasa?
Mimi unajua tena mtu mkiwa mnaongea, aliwahi niambia mimi nakaa sehemu hii. Nikawa tu nataka kupafahamia lakini sijapafika. Sasa nikasema siku moja nitakuja nikutembelee, nitapatafuta. Akaniambia kama unaweza kaulizia kwa Frank, wananijua hapo.
Unajua tuelewane na wewe. Hapa tuko Nakuru, si ni kweli? Na wewe umesema umetoka Nairobi hiyo maeneo. Sasa swali yangu ni hapa kwao kwa boma ulijua namna gani ndio ukajua hapa ni kwa kina Frank?
Nijua huko kupitia kwa simu.
Kwa simu.
Ndio.
Sasa yeye ndiye alikupigia akiwa ameaga ama alikupigia aje simu? Kwa sababu sasa ulijua, yani alikupigia simu ni yeye ndiye alikupigia simu?
Ndio. Yeye ndiye alinipigia simu.
Wakati bado alikuwa yuko hai.
Bado yuko hai tu. Ndio.
Sasa swali yangu ni hii ni mara
Mimi hii ni mara yangu ya kwanza kwa sababu kipindi nipigia simu ananiambia mimi niko vibaya, sisikii vizuri. Ila kutaka kuniweka wazi kama ni mgonjwa zaidi. Sasa ndio nikamwambia mimi siku hii nitakuja kutembelea.
Sasa nataka kujua wakati alikupigia simu akasema sijisikii vizuri. Nani alikupa direction ya kufika na saa hizo sasa yeye hayuko hai?
So mimi alinionyesha kwa mbali ila tukufika hapa mimi na yeye kipindi angali hai. Ndo kufika kipindi hicho alinionyesha kwa umbali, akasema kwangu ni huko.
Nikurudisha nyuma tu kidogo.
Haya.
Turudi Nairobi sababu tuko Nakuru. Wakati yenye alikupigia simu ulikuwa mnawasiliana naye kila wakati kwa simu, wakati wote kwa simu mkiongea, amepita habari nzuri hiyo sasa, si ndio? Alafu sasa ikafika mahali ametoka sasa, sijui mliwachania wapi kwa sababu ilikuwa 5 years, ndio hiyo akakuja akapata majeraha, si ndio? Akakupigia simu akakwambia sasa hivi sisikii vizuri. Si ni kweli? Alafu sasa leo ndio mara ya kwanza ya wewe kufika hapa, lakini umefika ukapata yeye ameaga. Sasa swali yangu ni mwenye kukukwambia sasa ni hapa, kwa sababu niko sure labda ulipiga simu yake akawa hashiki kwa sababu ameaga, si ni kweli?
So kabla sijawakata kauli, nilikwambia kwamba uliniuliza ndio, yani mlikuwa mnaongea kwa simu au ipo siku mliwahi onana, nikakwambia maybe alikuwa anapita pita, tunasalimiana vipi poa. Sasa ndo amepita ndo akanielekeza mimi kwangu ni pale. Alikuwa kwa gari, alikuwa na muda. Akanionyesha kwangu ni huko. Ukiuliza pale utakuta kuna, ukiuliza mtu yote anajua kwangu.
Okay.
Haya. Sasa hiyo ndo mimi ikawa chanzo cha kuja hapa.
Okay.
Yeah.
So na lakini hujawahi kufika akiwa hai, umefika tu wakati ameaga, si ni kweli?
Yeah.
Okay. Na wakati wowote ulikuwa unajua kwamba ako na mke? Kama mmeonana tu hapa ama kuna mahali ulikuwa unajua ako na mke mkionana naye?
Mimi?
Mliwahi onana? Ulikuwa unajua tu Frank peke yake. Mlikuwa mmeonana naye? Ama ni leo tu pekee?
Hatujawahi. Tulikuwa hatujawahi kabisa kuonana naye.
Okay. Kwa hivyo sasa ukafika leo ukapata habari yeye amefanya nini?
Amefariki.
Na nikuuliza aje madam, huyu mgeni wako uliwahi kumuona siku nyingine? Ama mume wako alikuwa shawahi kuambia kuna rafiki kama huyu?
Alikuwa ananitajia tu ako na rafiki.
Akawa amekwambia ni rafiki wa kutoka upande gani?
Kutoka Burundi. Aniambia walijuania huko tu akimsaidia kwa barabara.
Oh, kwa hivyo hiyo tu ndio wewe ulijua. Na hapa ndio hii tu mara ya kwanza amefika leo, ama alikuwa kuna siku amewahi kuja ingine?
Alifika jana. Sasa yeye hakuwa anajua Frank aliaga. Alikuwa anadhani bado yuko hospitalini. Alikuwa amekuja kuona.
Kwa hivyo alifika jana, si leo, si ndio? Jana. Okay, si ndugu yangu anasema ulifika jana, si leo?
Jana.
Na si umeniambia ulifika hapa leo.
Mimi? Kidogo. Ya, labda mimi nimefika leo.
Wewe labda ama umefika. Unajua labda ni kitu una uhakika. Lakini yeye anasema
So lazima tupate kitu moja, jana ama leo.
So ulifika jana hapa ama umefika leo?
Inafaa kuwa amefika jana. Sababu mama anasema alifika jana. Mimi anasema labda alifika jana ama leo. So nataka kitu
So mimi nimetoka kwangu jana na nimefika leo. Yeah.
Na wewe mama unasema aje? Unasema alifika jana?
Aliniambia alifika jana kutoka huko Burundi.
Wewe umetoka Burundi ama umetoka Kenya Nairobi? Nani? Najua mtu tunakosa kuelewa kidogo. Alikuwa ametoka Burundi ama Nairobi?
Alikuwa ametoka Nairobi. Sasa alitoka Nairobi jana akafika leo. Sasa huku masaa ya asubuhi asubuhi.
Okay. So wewe ulitoka Nairobi ukikuja huko?
Ndio, nimetoka jana, nimefika hapa kama kitu asubuhi kabisa. Ndio nimeshinda hapa. Kupata hiyo tatizo ilitokea.
Na sasa tangu mkutane na yeye unasema ulikuwa unauza matunda matunda.
Ndio.
Ukapigwa na wengine alafu yeye akakuja kusaidia. Bado hiyo kazi ndio unafanya ama ulibadilisha kazi?
Ndio, nimebadilisha kazi.
Sasa hiyo unafanya kazi gani?
Kwa hivi nauza nani? Nauza ngumu.
Unauza ngumu.
Pia na donut.
Umefungua mahali unauzia ama unatembeza? Unafungua hoteli ama unauzanga wapi?
Mimi ni kama vile kuna mtu kama tajiri tu alitoa mtaji wake akatuweka hapo. Tukawa tunafanya kwa jumla.
Mnauza mkiwa Burundi wangapi? Mnauza mkiwa wangapi?
Watatu tu.
Mnauzia kwa duka ama kutembeza?
Hatutembezi.
Mnauza kwa hoteli?
Eh, hapo tu.
Na mnaishi wapi? Na nyinyi mkiwa nao mnaishi wapi?
Eh, Ruiru.
Okay. Mkiwa na Burundi wangapi?
Watatu.
Kwa nyumba moja?
Mm. Ah, kwa kazi.
Kwa kazi.
Eh.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.